Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kama tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Feza Kessy. Feza Kessy bana ameamua kujitokeza hapa kwa Konde Boy baada ya Harmonize kuwa ameposti video ambayo imeweza kupata comments nyingi sana za madada, video ambayo ikimwonyesha akiwa anapika, yeye anakujiita ni sexy chief ever, kwamba ni mpikaji mmoja makini sana. Of course madada wengi wamemkubali, licha ya kuwa sisi wanaume hatuwezi kukaa na kwanza kumsifia mwanaume mwenzetu kwamba wewe ni fundi wa kupika ili weje, ya nini yote hayo. Wanawake by the way wengi nimeona kwenye comments wanasema kwamba yes, huyu ndo mwanaume ambaye unapaswa kuolewa naye kwa sababu anajua kupika, anajua kuandaa chakula, anajua kuweka meza sawa, alafu ni msafi kwenye swala la chakula. Yaani maanake chakula jinsi anavyokiandaa Harmonize kinakuwa kiko vizuri, maandalizi ni mazuri, alafu anapika vizuri, kila kitu kinakuwa sawa. Na wengine wanasema kwamba Harmonize bana, unawazidi mpaka wanawake wengi kupika. Yaani unapika chakula kizuri kiasi kwamba hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza kukukuta kwenye swala la kupika. Na wengine wanasema kwamba Harmonize huwezi kuoa kama unaweza kupika kiasi hiki kwa sababu ushazoea kujipikia chakula. Utapikiwa chakula siku moja na mke wako kikawa ni kibaya, utamkosoa. Sasa hebu tuangalie kwanza video kabla hatujaja kuona kile ambacho mkiandika Feza Kessy, na hiki kinaendelea kutuonyesha kwamba hawa watu Feza Kessy pamoja na Konde Boy kutakuwa bado kuna mahusiano, kwa sababu inaonekana mwanamke pia licha ya kuwa anatumia nafasi hii ili kuendelea kujiboost mwenyewe aendelee kuongelewa, lakini bado inaonekana kabisa kuna kitu anahitaji kutoka kwa Konde Boy. Namuona pia Ibra amejitokeza hapa, watu wengi sana wamejitokeza. Mtu angalia video ambayo ameweza kuipost Konde Boy, alafu tuone pia huyu dada yeye amekuja akasema nini baada ya kuona pishi hilo la Konde Boy. Kama tutaka kuangalia video, Feza Kessy akaja kusema the little dessert is on the way as soon as possible, kwamba sasa ninakuja. Anakuambia kwamba yeye yupo njiani kuja haraka iwezekanavyo. Harmonize akaja akamwambia kwamba bring it, akaweka emoji ya mauo kwamba yalete kwanza mauo basi mpenzi. Kwa hiyo inaonekana hawa watu huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, licha ya kuwa hawataki kutuambia hawa watu kama ni wapenzi. Hawataki kutuweka wazi kama kwamba sisi asili bana tuna date, mimi na Konde Boy ni wapenzi. Hawataki kutuambia, ila kwa haraka haraka tunaweza sisi tunajiongeza wataalamu wa mambo, tunaamini hawa watu watakuwa Ni mizagamuo kwenda mbele, mizagamuo kama kawaida. Mizagamuo kwenda mbele. Huyu akaja sema kwamba huyu mwanamke unajipendekeza sana kwa Konde Boy, ameshakuwa hana time na wewe tena. Ya nini kujipendekeza? Ya nini kujipendekeza? Naona hapa comments zimekuwa ni nyingi. Sema wifi yangu nakupenda kwelikweli. Wasema kwamba wewe tena Makonde huyo mzee wa nani hapa. Wasema kwamba Feza Kessy, don't worry, atakuja tu. Wasema Feza Kessy nilitaka nishangae, nisingekuona ningeandamana shwa. Wasema mkalidayo ndani ya jiko. Wasema kwamba no wa, no wa, no wati, we understand. Wasema mke ya Harmonize Feza Kessy, we love you. Wasema kwamba mzee wa mtuaminisha, mzee umetuaminisha Maniga kama kupika chakula kitamu ni jadi yetu sisi wahuni. Tunaweza kupika tu, lakini sema ni kwamba huwa tunaamua kuachia wanawake wapike, lakini sio kwamba hatuwezi. Yes, of course. Wasema kwamba alafu baadaye uje utuaminishe tena wahuni ujara. Wasema kwamba nauza figo na maini na mapafu, ikiwezekana na moyo, njoo DM tuelewane bei shingapi. Wasema Fedha Konde, wasema kwamba wewe uko wapi mpaka apike mwenyewe? Feza Kessy uko wapi jamani? Wasema kwamba Harmonize, yani Konde natamani hata kesho utangaze kapo na huyu mtoto mlaini kama ngano ya kiboko kabisa. Ya wewe na huyu mwanamke mnaendana sana. I wish mkadumu kwenye penzi. Wasema utaweza kuvumilia moshi na koko za Harmonize Feza Kessy zile yo yo. Wasema kwamba girl don't be pick measure, you too good for that. Wasema wifi wa dunia la table uko vizuri sana. Wasema kwamba Konde Boy, Feza Kessy si mwanamke wa kumwacha. I wish kama ungekuwa umeshafanya tukio mapema sana, yani baada ya video tu ungemweka ndani. Wasema shame la Konde girl, karibu sana. Wasema jeshi no knows it well. Wasema kwamba Harmonize, unakumbuka lile kona la na mnyamba. Wasema Harmonize, umeiomba kisomi sana Cuba. Tunakutegemea usituangushe sisi jeshi. Naomba huyu mwanamke afike as soon as possible kama alivyosema yeye mwenyewe. Wasema Kajala alikuwa anahamisha anaweka matriponi, wewe sijui utaweka wapi, yani toboa hata katundu kwenye gagoti uhamishiage huko. Wasema as soon as possible inamaanisha as soon as possible thank me later. Sasa alikuwa amechukua ile abbreviation ya soon, ya as soon as possible ambayo ni ASAP, akaja akaandika in long term, lakini watu wanafahamu. Wasema hivi, unajua kama una wifi yako anaitwa Tabu Tingita. Okay, Feza Kessy anaambiwa anamjua wifi yake Tabu Tingita, yule mwigizaji ambaye pia anatokea Mtwara. Ni dada yake na Harmonize, lakini sio dada yake, ni dada yake sema wametokea mkoa mmoja. Sema alafu hilo dondoo mwanangu, sio mchezo. Bonge maharage yamenyoka kweli kweli, yamejaa nazi, yani mpaka natamani ningekuja kupiga msosi hapo na Konde Boy. Jeshi wanaume tunajua kupika jamani, sio siri, ni mafundi sana. Unasema kwamba Feza Kessy shame, ungekuwa huko unapika haki tungekuwa tunajisikia raha na amani moyoni mwetu. Tunakupenda sana, tunakupenda mno. Unasema kwamba Harmonize dada wa ndani kwenye majukumu yake, wewe ndo maana mapenzi yanakushinda. Mwanamke anataka kupigwa mashine, wewe ukiwa nao unaonyesha ujuzi wa kupika jikoni badala ya kwenda kuonyesha ujuzi kitandani. Wanawake wanafuata mapenzi na sio pesa wala kula. Usionyeshe mambo ya kupika sana ukiwa na wanawake, fanya mambo ambayo mengine yamewaleta kwao. Wasema huo udangaji utakuponza, utaachwa vibaya na gono juu. Si unamuona mwenzako Kajala alivyoachwa. Feza Kessy, kuwa na tahadhari na usijifanye unawajua wanaume, utakuja kujutia, mjinga wewe. Wasema umeona hajagundua kuwa hiyo ni rebound anatumika tu. Wasema Feza Kessy shame, ungekuwa huko unapika haki tungefurahia. Wasema kwamba nakwambia tena hilo andamano lake sio la nchi hii, akudadeki hiyo mpaka kwa wifi yetu. Mwambo unajua kupika kweli kweli. Konde Boy hongera sana. Wasema kwamba mwanangu unapenda mauo, Uko vizuri kweli. Konde Boy wewe ni hatari. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani wewe comment yako chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kwa ajili ya tunapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.